Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakal hamdu ya rabbi hamdan kathiran khalida ma'a khuludik. Walakal hamdu hamdan la muntaha lahu duna ilmika wa mashiatik. Walakal hamdu hatta tarda. Walakal hamdu idha radita walakal hamdu ba'da ar-ridha. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyika Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nashhaduka annaka la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Thumma amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala. Yaqulu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furkana wa yukaffiru ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidina washakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwani fillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuzipeleka rehema zetu kwa mtume wetu mwalimu wetu Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sina budi kama ada kuhusia nafsi yangu mie, lakini pia nafsi zenu kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa maana kuyafanya yale ambayo Allah ameamrisha kwa ajili yake na kuyaacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza kwa ajili yake. Huo ndio ucha Mungu, na anayefanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi kumpa maisha mazuri duniani na akhera kumtia peponi. Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao atakao tutia peponi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, wallahi thumma billahi thumma tallahi, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiyo suluhisho la maisha yetu duniani na akhera. Kwa maana tukimkumbatia Mtume Muhammadi kimapenzi, kumuheshimu, kumtukuza, kumtia ndani ya nyoyo, ndani ya mioyo yetu, basi tuelewe kwamba ni nusra, ni nusra na mafanikio duniani na akhera. Ukitaka nusra katika ardhi hii, basi mtie Nabii Muhammad salawatuhu wasalamu alayhi ndani ya nyoyo yako, ndani ya moyo wako. Allah tabaraka wa taala atuonyesha maajabu makubwa sana mashehe katika Qur'ani. Allah asema kumwambia Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Aya mashuhuri. Tukipitia hii aya tuione ya kawaida, lakini wallahi ndugu zangu Waislamu, kuna siri kubwa sana. Allah amwambia Nabii Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, hawa washirikina ambao wanaamini kwamba kuna Mungu zaidi ya mimi, na ushirikina mashehe ni kosa kubwa kuliko hata la mtu kuwa kafiri. Kafiri ni kafiri, lakini mshirikina ni kosa kubwa zaidi mashehe. Sasa hawa washirikina hawa wakiwa pamoja na wewe Muhammad, nikiwa na ghadhabu zangu siwezi kuwaadhibu hawa kwa sababu ya wewe mashekhe. Yani Allah tabaraka wa taala ameghadhibika, anataka kuwaangamiza washirikina makafiri, lakini kwa kuwa wewe Muhammad upo nao karibu hawa washirikina, basi mimi siwezi kuwaadhibu wao kwa sababu yako wewe Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kuna mafuhumu mashekhe hapa Ambayo ni vema tuweke sawa. Kuna fikra kwamba eti aya hii katika nukta mbili hizi ya kuwepo Nabii Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi na hii istighfar, wasema kwamba huyu Nabii Muhammad sasa hivi hayupo tena, imebakia istighfari tu ili Allah tunusuru. La, haya ni mafuhumu mukhalafa, ni mafuhumu ambayo yenda kinyume na sheria. Nabii Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi bado tunaye, na aya hile ni makania dharfia, kwa maana ni watu wanapomuweka Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi ndani ya mioyo yao, basi hawatopatwa na shida yoyote, hawatopatwa na matatizo yoyote. Huyu ni Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi. Ikiwa hawa makafiri washirikina ambao hawamjui Mungu kwamba ni Mungu mmoja, kwa kuwa naye Nabii Muhammad wao Mungu anusuru. Je, wewe ambaye utakayemweka Nabii Muhammad ndani ya moyo wako, wewe ndiyo unapata nusura zaidi, ndugu zangu Waislamu. Lakini isionekane tu katika kiasi, labda akatoa kiasi pale. Twataka dalili ya kuthibitisha kweli kwamba Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi ameshafariki, lakini bado ni nusura kwa umma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi ambayo ameandika al-Imamu Ahmadu wal-Bazzaru wal-Harith bin Abi Usama fi masanidihim, imesahihishwa na al-Iraqiyu, as-Suyutiyu na al-Haythamiyu. Al-Haytham fi Majma'i Zawaidi akasema warijaluhu rijalu sahih, kwa maana ni hadithi sahihi kwa mujibu wa mahufadhi hawa. Hadithi ya Abdullah bin Mas'udi, Allah tabaraka taala miradhi. Mtume asema hivi, hayati khairul lakum, uhai wangu mimi Muhammad ni heri kwenu, ni mbora kwenu. Yani mimi kuwa hai, huwa hai wangu huu, basi ni kheri kubwa nyie kwenu. Kwa nini? Tuhaddathuna wa yuhaddathu lakum, tuhadithuna wa yuhaddathu lakum, mnaongea nao huu hai wangu nao unaongea na nyinyi. Kwa maana nikiwa hai mnaniuliza maswali yenu ya dini, na mimi Muhammad na wajibu na waepatia misingi ambayo ili muweze kuishi duniani vizuri. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallama aonyesha maajabu, asema wawafati khairun lakum, khairun lakum, na kifo changu mimi Muhammad pia ni kheri kwenu. Haya kheri vipi? Asema tu'radhu alayya a'malukum, naonyeshwa matendo yenu mnayoyafanya. Subhanallah. Yani mashekhe, Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu ameshafariki sasa hivi, yupo katika maisha ya barzakhi. Kule tunayoyafanya kwa mujibu wa hadithi hii, Allah tabaraka wa taala anamuonyesha fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Alafu akaendelea tena Mtume akasema fama raaitu min khairi au min alkhairi, nikiona ni mazuri, hamadullah tabaraka wa taala alayhi, na mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa nyinyi kufanya hayo mazuri. Lakini mwisho aonyesha maajabu makubwa zaidi Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi asema fama raaitu min sharri, na nikiaona mabaya, istaghfirullahu lakum, na muomba Allah msamaha kwenu awasamee. Yani tukifanya makosa basi Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi anatuombea msamaha. Yeye kashakufa tayari, msamaha huo atuombeaje? Lakini labda laweza likaja swali, haya wafanye makosa watu bilioni 5. Dunia leo ina watu hawapungui bilioni 8 kasijakosea. Tujalie kwamba watu bilioni 3 au 5 wafanye makosa, alafu Mtume Muhammad salawatu rabbi alaihi ataweza kuomba msamaha vipi? Au hadithi ile ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alaihi inayoainisha kwamba juu ya kaburi lake kuna malaika ambaye amekaa rasmi kama ni wakala. Muislamu yoyote atakayemswalia Mtume Muhammad, basi huyu malaika umwambia Nabii Muhammad, fulani bin fulani akuswalia.
Yani fulani mwana wa fulani akuswalia. Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi anapata hizo habari na anamrudishia salamu. Subhanallah. Yani malaika amekaa kaburini kwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, huyu anampa Nabii Muhammad habari kwamba fulani mwana wa fulani akuswalia. Hii ina maana kwamba ukimswalia Mtume Muhammad wewe elewa kwamba unamfanyia wema mzazi wako, kwani anafika katika sehemu ya Mtume akijulikana fulani mwana wa fulani. Litakuja swali, sasa watu milioni 1 au milioni 100 wamswalie Mtume kwa dakika moja, ataweza kurudisha vipi salamu na ataweza kusikia vipi salamu? Mashekhe, haya ni mambo ya kiAllah tabaraka wa taala, lakini twende kidunia dunia. Leo kuna watu zaidi ya bilioni 4 wamejisajili na emails, kwa maana barua pepe. Leo watu milioni 1 kwa sekunde moja waombe ufunguzi wa Google, wafunguliwe akaunti zao. Shekhe, ndani ya sekunde moja watu milioni 1 au milioni 5 wanapewa majibu yao yote papo hapo. Je, kwa Allah na malaika wake na Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Lakini mashekhe, wale ambao ni wasomi wa ilmu ya arwahi arruhania hawa, utaona kwamba kuna yule khadim aitwaye Sama Samail. Huyu ni miongoni mwa mahudamu wakubwa wa kijini. Yeye katika maelezo yake asema, kwa dakika moja ninao uwezo wa kuwakidhia watu elfu mara elfu mara elfu, na kila 1000 kuna watu elfu mara elfu, ni zaidi ya trilioni au nini au bilioni 100. Yani yeye ana uwezo wa kuwakidhia watu kwa dakika moja bilioni, tujalie bilioni 1. Ana uwezo kuwakidhia. Huyu ni kiumbe binadamu, ni jini huyu. Huyu ni kiumbe jini ambaye ana uwezo wa kuwakidhia waja wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala shida zao kwa muda wa dakika moja, tena wakiwa zaidi ya milioni au bilioni. Hii ina maana kwamba kwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi, kupokea salamu za watu milioni 1 ni jambo la kawaida, kwa kuwa kuna malaika, alafu ni nguvu za Allah Tabaraka wa Taala. Wa kaifa la, kwa nini siwe hivyo? Ameweza kutoka Masjidil Harami ila albaiti al-Maqdis mpaka mbinguni, ila katika utukufu wa Allah Tabaraka wa Taala kwa muda ambao hauzidi hata masaa 5, na kapita sehemu mbalimbali katika ile Israi wal Miraj. Kwa hiyo mashekhe, haya yanawezekana kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala. Tukirudi kwamba tukimweka Nabii Muhammad mbele, tuelewe kwamba maisha yetu duniani yatakuwa ni bora zaidi tena zaidi. Wakana fadlullahi alayka adhima. Allah Tabaraka wa Taala amwambia Nabii Muhammad, hakika zimekuwa fadhila za Mwenyezi Mungu kwako wewe Muhammad ni nyingi mno, kwa kuwa yeye ndiyo ashrafil khalqi rahmatan lil alamina, viumbe vyote ambavyo vimo katika ardhi na dunia vyote hivi vinapata rehema ya Allah Tabaraka wa Taala. Aya hii wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina yaonekana ni aya imezoeleka mashekhe, lakini ukiangalia kwa ndani ina siri kubwa. Ndiyo maana almufassirun ukipitia katika aya hii wanaogopa hata kufasiri, yani wanaogopa almufassirun kuifasiri hii aya kwa ndani, kwa sababu ina habari nzito mno, na miongoni mwazo ina maana kwamba viumbe vyote, majini, binadamu, ardhi, mbingu, wanyama, bahari, vyote hivi lau kama si rehema ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi visingekuwepo. Hiyo ndio maana yake kwa undani zaidi. Ndugu zangu Waislamu, huyu Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi ni kiumbe cha maajabu sana, tena maajabu kweli kweli. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alijiwa na Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam akampa taarifa Nabii Muhammad kwamba sehemu fulani kumekaa watu wamekusanyika sehemu hiyo, wamekaa hao, basi watu hao mimi nimewasamehe madhambi yao yote, lakini mbali na kuwasamehe kwa kukusanyika kwao huko, Na ibada yao wanaoifanya sehemu hiyo, mimi najifaharisha na malaika. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallama alipowapata kwa Jibril, akawa na hamu kutaka kujua hao maswahaba waliokaa kwanza ni kina nani na wamekaa kwa amri gani na wanafanya nini, maana yeye alikuwa hajui taarifa hizo. Ni wenyewe tu maswahaba wamejiamulia kumjua Mtume, wakaamua tu wakusanyike. Basi kama alivyoelezea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, lakini pia ameandika Ashabi Sunani na ameandika pia al-Imamu Ahmad fi musnadihi na lafdhi ya Nasai kama ilivyokuja. Mtume akaenda kwa wale watu waliokaa pale akawaambia, ma ajlasakum, kitu gani nyinyi kilichowafanya mkusanyike hapa na mwafanya nini? Hili ni swali Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alaihi anawauliza hawa maswahaba, hajui wanafanya nini. Basi qalu, masahaba wakasema hivi, jalasna nad'u Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lidini wa manna alaina bika ya Rasulullah. Tumekusanyika hapa Mtume, sisi la kwanza twamuomba Allah tabaraka wa taala kwa kutuongoza kwa dini yake, twamshukuru Allah kwa kutuongoza kwa dini yake, lakini pia tumekusanyika hapa twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemeshea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Basi Mtume akaapa, wallahi hivi nyie hamkukaa hapa zaidi ya hilo? Aambia ndio, hatukukaa hapa zaidi ya hilo. Sasa maswahaba akawa wameshangaa, Mtume amehamaki viapo vingi. Mtume akawaambia, mimi siapi kwa maana labda na washutumu nyinyi na watuhumu nyinyi, bali innama atani Jibril, Jibril amenijia, fa akhbarani, akanipa habari kwamba Allah tabaraka wa taala anajifaharisha na malaika na kikao chenu hicho. Yani kitendo chao wale walichokaa kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuneemeshewa Mtume Muhammad, Allah anajifakharisha na malaika kwa kitendo hicho. Ndio Mwenyezi Mungu asema, wa man yu'azim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbi. Iko hivyo aya, mwenye kuviadhimisha vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amevitukuza, basi aelewe kwamba maadhimisho yake hayo kwa Allah kuna kheri nyingi, kuna thawabu nyingi mno. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni Mtume Muhammad. Hebu muangalieni hivi mashekhi, Mtume Muhammad ukisema Allahumma salli ala Muhammadin, bas Allahumma salli ala Muhammad au Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ukisema hivi kwa ikhlasi kabisa, elewa unafutiwa madhambi yako 10, unapewa rehema 10, unanyanyuliwa daraja 10. Lakini kuna malaika huku naye Mungu asema kwa Mungu naye mpe hivyo, yani hivyo ulivyosema Mungu nawe akupe hivyo hivyo. Na rahmatun, na rehema moja Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ni ta'dil kullu thawab, kwa maana rehema moja ya Allah ukiipata, rehema moja ya Allah ukiipata, elewa ni sawa na funga zako na saumu zako na hija zako. Elewa Muislamu, anayeingia peponi ni yule ambaye amepewa rehema na Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe ukimswalia Mtume Muhammad, elewa wapewa rehema 10 ndugu yangu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma radh an khulafa'i rashidin minhum sayyidina Abi Bakr Siddiq wa ala Zaid al-Awabi an-natiq bis-sawab أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى سيد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب Wa ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajma'in ridwanullahi ta'ala ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma.
Hii ni Mtoro TV.